Bana, hebu chukua nafasi kuitazama video hii hapa ya Wolper, namna ambavyo anaonyesha nyumba yake mpya ambayo amehamia hivi karibuni, lakini pia namna ambavyo anaeleza jinsi gani ambayo wewe utaweza kuishi vizuri kabisa na watoto wako. Basi tazame vizuri kabisa hii hapa video mwanzo hadi mwisho, na utaona lifestyle ya Wolper ilivyo nzuri, tofauti kabisa na wasanii wengine au watu wengine maarufu kutoka hapa Tanzania. Itazame vizuri, enjoy.
Leo nimeshinda na mabosi zangu. Jana ilikuwa ni siku yao. Always kila Jumanne. Taratibu bibi. Chama mkwe. Oh mwanangu. Twende kule tunaletewa viti. Jana huwaga ni siku yao Jumanne, always Jumanne, Juma na Jumamosi. Sasa jana nimekosa kabisa muda kwa sababu nilikuwa napanga dukani. So today nimeshinda nao, lakini nimewapunja maana nilikuwa nimechoka. Kwa hiyo nikajikuta nalala tu mimi mwenyewe. Oh my God. Haya, kwa hiyo jifunze rafiki yangu, mama mwenzangu, tunatafuta hela lakini jifunze kwa wiki, labda siku moja au mbili, au kama sio siku nzima, kazi zinakubana, umeajiriwa, at least hata masaa, ili upate kujua tabia za watoto wako, upate kujua pia hawajui nini, wanatritiwa nini, hata kama dada unamwamini, kwa sababu mimi nimepata dada mzuri sana, lakini lazima nipate nafasi ya watoto kama mama. So I'm happy nimepata nafasi na watoto wangu, napata nafasi ya kuwafundisha activities mbalimbali, kufua, sijui kupika, sijui kufagia, kucheza nao, kuzungumza na baba yao kwa sababu yuko mbali, ili wasimsahau baba na vitu kama hivyo. So I'm happy. Na wewe pia fanya hivyo kama mama. Good evening. Bye bye. Njoo kina Pinch. Come, come, come please. Njooni huku. I love you.
Love you, Mama.
Okay.
Paris.
Taratibu. Leo nimeshinda na mabosi zangu. Jana ilikuwa ni siku yao. Always kila Jumanne. Taratibu bibi. Chama mkwe. Oh mwanangu. Twende kule tunaletewa viti. Jana huwaga ni siku yao Jumanne, always Jumanne, Juma na Jumamosi. Sasa jana nimekosa kabisa muda kwa sababu nilikuwa napanga dukani. So today nimeshinda nao, lakini nimewapunja maana nilikuwa nimechoka. Kwa hiyo nikajikuta nalala tu mimi mwenyewe. Oh my God. Haya, kwa hiyo jifunze rafiki yangu, mama mwenzangu, tunatafuta hela lakini jifunze kwa wiki, labda siku moja au mbili, au kama sio siku nzima, kazi zinakubana, umeajiriwa, at least hata masaa, ili upate kujua tabia za watoto wako, upate kujua pia hawajui nini, wanatritiwa nini, hata kama dada unamwamini, kwa sababu mimi nimepata dada mzuri sana, lakini lazima nipate nafasi ya watoto kama mama. So I'm happy nimepata nafasi na watoto wangu, napata nafasi ya kuwafundisha activities mbalimbali, kufua, sijui kupika, sijui kufagia, kucheza nao, kuzungumza na baba yao kwa sababu yuko mbali, ili wasimsahau baba na vitu kama hivyo. So I'm happy. Na wewe pia fanya hivyo kama mama. Good evening. Bye bye. Njoo kina Pinch. Come, come, come please. Njooni huku. I love you.
Love you, Mama.
Okay.
Taratibu. Leo nimeshinda na mabosi zangu. Jana ilikuwa ni siku yao. Always kila Jumanne. Taratibu bibi. Chama mkwe. Oh mwanangu. Twende kule tunaletewa viti. Jana waga ni siku yao Jumanne, always Jumanne, Juma na Jumamosi. Sasa jana nimekosa kabisa muda kwa sababu nilikuwa napanga dukani. So today nimeshinda nao, lakini nimewapunja maana nilikuwa nimechoka. Kwa hiyo nikajikuta nalala tu mimi mwenyewe. Oh my God. Haya, kwa hiyo jifunze rafiki yangu, mama mwenzangu, tunatafuta hela lakini jifunze kwa wiki labda siku moja au mbili, au kama sio siku nzima kazi zinakubana umeajiriwa, at least hata masaa, ili upate kujua tabia za watoto wako, upate kujua pia hawajui nini, wanatritiwa nini, hata kama dada unamwamini, kwa sababu mimi nimepata dada mzuri sana, lakini lazima nipate nafasi ya watoto kama mama. So I'm happy nimepata nafasi na watoto wangu, napata nafasi ya kuwafundisha activities mbalimbali, kufua, sijui kupika, sijui kufagia, kucheza nao, kuzungumza na baba yao kwa sababu yuko mbali, ili wasimsahau baba na vitu kama hivyo. So I'm happy. Na wewe pia fanya hivyo kama mama. Good evening. Bye bye. Njoo kina Pink. Come, come, come please. Njooni huku. I love you.
Love mama.
Okay. Taratibu. Leo nimeshinda na mabosi zangu. Jana ilikuwa ni siku yao. Always kila Jumanne. Taratibu bibi. Chama mkwe. Oh mwanangu. Twende kule tunaletewa viti. Jana waga ni siku yao Jumanne, always Jumanne, Juma na Jumamosi. Sasa jana nimekosa kabisa muda kwa sababu nilikuwa napanga duka.